Mbona kama una wasiwasi au ndo huyu umekuja naye? Mbona mjini sio huyu eh?
Hapana, nasema ubaya nilikuwa.
Ulikuwa umekaza. Nenda wewe. Tuna si watoto hapa. Eh bwana, tamasha letu hili lina wahamasishaji. Tunao wahamasishaji ambao kabla mzee hajarudi hapa kutufungia, kutueleza sasa kwa upana kuhusu taratibu za safari na kila kitu. Tunaye ndugu yetu Miraji. Huyu anaitwa Miraji Buba mara moja. Tunaye hapa ndugu yetu Miraji. Hivi wewe uko mkoa gani Miraji?
Mimi
Hebu kidogo tuwapeni nafasi. Kusini.
si Tunduru.
Kusini eh? Tunduru si ndo kusini?
Miao.
Miao. Kwa hiyo kituo Jemedari, kituo wewe.
Kituo Jemedari nampita pale Jemedari. Mimi nasogea mbele kidogo.
Mwalimu kidogo kutoka huku. Njoo huku Baraka. Sasa kama kituo Jemedari, kituo wewe.
Ndio.
Basi tusaidie wewe swala la Jumaayo. Faida zake ni nini?
Faida zake. Kwa hiyo si ndio? Mbona hapo itikii sasa?
Faida za tamasha. Faida za tamasha. Kwani umeenda kwa Lio? Njoo sasa utugie hizo faida.
Si umesema Jumayo?
Si ndio swali la faida?
Sasa Jumayo kwa lio ndio maana nikakwambia kwa lio ninayo mengi.
Njoo sasa uelezee faida za tamasha. Unazo?
Kwa lio mengi sana nayo.
Unazo? Basi tugie faida za tamasha kwanza.
Tamasha. Basi sawa.
Tamasha kwanza.
Sawa, haina shida. Kaa pale. Kaa hapa. Kaa hapa ujue kuna kitu unaongeza kidogo. Si unajua ukikaa na wakubwa kidogo na wewe unakuwa mkubwa.
Kule kwenu mnaga wakubwa eh? Hamna. Kama mimi yani.
Kule kuna wazee. Kule kuna wazee.
Anza tamasha, au tutaongea.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu zangu, mimi ni mzima wa afya. Cha pili nakupongezeni sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana. Tumaini letu ni nyinyi. Nyinyi ndio mtalipa ukubwa ili tamasha na nyinyi ndio mtalipa udogo ili tamasha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalieni afya njema.
Amin.
Tunahitaji mengi sana kutoka kwenu. Kitu cha pili, namshukuru Clement Mzize kwa nafasi alionipa, kwa sababu ni mchezaji mkubwa sana Afrika na nje ya Afrika. Bila shaka kumbukumbu zipo na hilo jambo linatambulika na linajulikana. Clement Mzize ameshinda tuzo kubwa sana, goli bora la Afrika, kila mtu anajua ni mchezaji mkubwa sana. Ukiangalia national team kafanya vizuri sana kwenye mashindano ya CHAN, na hata ukiangalia kwenye klabu yake kafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimepata bahati kubwa sana kuja kumshika mkono ndugu yangu, na watu wanasema ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo mimi nimehitajika, nimefarijika sana. Kitu kingine nampongeza Clement Mzize kwa jambo ambalo analifanya, kwa sababu wapo wachezaji wakubwa lakini hawakumbuki kwao. Clement Mzize kwa kiasi anachokipata, kwa kitu anachokipeleka tunaweza kusema ni kidogo sana, ila kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana, na vile vile anakumbuka kwao. Kwenye kukumbuka kwao kaambatana na ndugu yake Oscar. Hivyo mimi na nyinyi ndugu zangu, hebu kwa dogo tutafute jibu. Oscar anacheza Misri, lakini anatoka Misri anaenda mpaka Iringa, anapeleka kile alichokipata Misri. Kwa hiyo Clement Mzize na Oscar tunatakiwa tuwaunge mkono na tuwaombee dua. Kwa kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Na kitu kingine, ili jambo analofanya Clement Mzize, ukiingia hata kwenye vitabu vya dini, Mwenyezi Mungu anatusii sana hivi vitu tuvifanye, kupeleka kile tulichojaliwa kwa watu ambao wenye mahitaji. Kwa hiyo Clement Mzize, Mwenyezi Mungu akujalie sana ndugu yangu. Jambo unalofanya ni kubwa sana.